Tujiulize, mwekezaji alikuwa na dhamira ya kuendeleza au alikuwa na dhamira ya kupokwa, kuchukua ardhi? Alikuwa ana dhamira ya kuendeleza au alikuwa ana dhamira ya kuchukua ardhi? Waheshimiwa wabunge, wananchi wa vijiji vile hawana sehemu ya kulima, hawana sehemu ya kufuga. Wananchi wa vijiji vinavyozunguka wanapata shida. Mheshimiwa Spika, tumeshangaa, tumeenda pale mkuu wa mkoa anasema yeye haoni au wananchi wenye shida ya ardhi. Hawa watu wanaomsaidia Mheshimiwa Rais wanafanya kazi gani? Anasema hakuna watu ambao wamejeruhiwa na risasi wala haki za binadamu zinazovunjwa. Kamati yako tumeshuhudia. Lakini wakati tunawahoji baadhi ya watu wa kule walisema kulikuwa kuna mazingira ya rushwa, kuna baadhi ya viongozi wanalimiwa mule. Na wananchi wanasema hatuna pa kwenda kutoa malalamiko yetu kwa sababu tunaoenda kuwapa malalamiko wana manufaa kwenye lile shamba la mwekezaji. Haya lazima tuyaseme, tuweke misingi ya utawala bora. Hatuhitaji, hatukatai uwekezaji kwenye nchi yetu, na tunapenda sana tupate wawekezaji wazawa, lakini hawa wawekezaji wazawa wasirudi kwenye kauli ya baba wa taifa kwamba mkoloni mweusi anaweza akawa hatari kuliko mkoloni mweupe. Mheshimiwa Spika, ni nadra sana kwenye taifa letu akajitokeza mama wa miaka 76 akalia amebakwa na mjukuu wake. Ni nadra sana nchi hii tuna mwekezaji ambaye mama ameenda kulima apeleke watoto shule, anakamatwa na walinzi wa mwekezaji, kinachomwa kiroba, yale maji yake yanamiminiwa bibi mwilini wa miaka 70. Haya Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tumeyaona. Tumeyaona Mheshimiwa Spika. Alafu leo kuna viongozi kabisa wanasema hey, yule mwekezaji ana haki. Tunahitaji wawekezaji. Tunawahitaji wawekezaji watakao wanufaisha wananchi wanaozunguka maeneo yao. Tunawahitaji wawekezaji wenye utu, wanaofuata misingi ya utawala bora, wanaofuata misingi ya haki za binadamu. Lakini tunahitaji mwekezaji ambaye atakuwa rafiki na si adui wa wananchi wanaozunguka eneo hili. Mheshimiwa Spika, watu wanabakwa, watu wanateswa, watu wanapigwa risasi kwenye nchi yetu ambayo kimataifa inasifika nchi ya amani. Alafu kuna viongozi wanawatetea na bado wako kwenye hizo nafasi, na kuna wengine walishindwa kutimiza wajibu wao, wapo.